Pumzi ya msifu Bwana, maana ana nguvu nyingi. Upendo, upendo. Amina, oh, amina, eh, ah.
Amina milele.
Oh, amina, eh, amina, ah.
Amina milele.
Oh, amina, oh, amina.
Unaweza kuwa humu mtu akufadhaika
You can be here dismayed and giving up
na kukata tamaa, maana huna kile, huna kile, huna kile.
because you don't have this and that.
Aliyewafikisha hao kupata hayo mema wewe hujayafikia ni Mungu,
The one who has made them attain is God,
ambaye yeye hana upendeleo,
that he has no favoritism,
aliyemtuma Yesu mwana wa pekee kuja chini ya jua
who sent his only begotten Son under the sun
kuokoa mwanadamu na dhambi zake.
to save man from sin.
Si kwamba ndugu yule ana mema yale kwa sababu ni muhaki,
It doesn't mean that you have the good because you're righteous.
mdhambi kama wewe, lakini aliamini, aliamini Bwana Yesu, akaamini dhambi zangu.
He's just a sinner like you are. But he believed. He believed the Lord Jesus. He believed his sin, Jesus, by his blood.
Yesu kwa damu yake alifuta kwa imani, akaungama na kutubu kwa imani, akaamini nimesamehewa.
He begot them by faith and confessed and repented by faith and believed that he has been forgiven.
Haleluya!
Hallelujah.
Wakati wewe unajihukumu, yeye aliamini nimetubu na Bwana amechukua.
By then you're condemning yourself. He believed. I've confessed and the Lord has taken them.
Hakuangalia kule kutofaulu kwake
He didn't look at his lack of prosperity
ndio aseme nimesamehewa.
for him to think that he has been forgiven.
Kwa imani akaamini Bwana Yesu, hatia ya dhambi ambayo imeishi ikinishitaki mbele za Mungu
By faith, he believed the Lord Jesus. The handwriting of ordinances that was accusing him before God
na ikanifanya nisifaulu pale, nisifaulu pale, nisifaulu pale, naamini imeondoka kwa jina la Yesu.
and made me not prosperous here and there, I believe it's gone in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio utaona ndugu yule amepata mema pale na yule amepata mema pale.
That's why you see our brethren getting good here and there.
Ni kwa njia ya imani katika Bwana Yesu.
It's through faith in the Lord Jesus.
Weza kuwa muungamaji vizuri, mwenye kutubu vizuri,
You can be a good repentant
una maombi mazuri, lakini kitu kinaitwa imani sasa.
and you have good prayers, but the word faith,
Kule kuwa na hakika, dhambi zangu amechukua, hatia yangu amechukua, hiyo ndio huna hapo.
having the assurity, he has taken my sins, he has blotted the ordinances. That's what you don't have.
Wangoja kuona ule ubaya umeondoka, wangoja kuona ile shida imeondoka, wangoja kuona ile tabu imeondoka, ndio kumbe kweli Mungu amesamehe.
You are waiting to see the bad has gone. You are waiting to see the problem having gone. You are waiting to see the problem is gone. Then you say, okay, God has forgiven.
Kwa imani uwe na hakika.
By faith, have the surety.
Alisema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, anatusafisha na udhalimu wote.
He said, when we confess our sins, he is righteous. He will cleanse us from all sin.
Ubaya huko, kutofaulu kuko, hakujaondoka.
All the badness is there, and lack of prosperity is not there.
Mungu akuone una hakika hiyo,
Let God see that you're certain.
kesho vinakuwa vyako.
They will be yours tomorrow, because it's by his mercies, by faith in Christ Jesus.
Maana ni kwa neema, kwa njia ya imani katika Bwana Yesu. Hakuna mwenye haki chini ya jua.
There is no one who is righteous under the sun.
Tunaishi kwa rehema zake Bwana Yesu.
We are living by his mercies.
Pale hujafika utafika kesho.
Where you've not attained, you will get there tomorrow.
Kile hujapata utapata kesho.
Where you've not got, you'll get tomorrow.
Lakini je, unaamini yeye awezaye kukupa?
But do you believe that he is able to give you, or you're believing in brethren, or your faith is with the sisters?
Au unaamini wa ndugu? Au imani yako iko kwa dada? Ndio nikawashuhudia wiki juzi ile.
That's why I testified to you the other week.
Muwe wenye kuwekea Mungu tumaini, si wanadamu.
Have your hope in God, not the human beings.
Kinasema na alaniwe mtu yule ategemee mwanadamu kuwa kinga na moyoni ameacha Mungu.
It says, cursed be who is dependent on man and he has left God.
Takuwa fukara kila siku.
You are going to be poor all along.
Nia zako zimetegemea tu ndugu yule, dada yule, jirani yule, si Mungu.
All your mind is dependent on a brother or sister and the neighbor, not God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio hata Mungu angefungua mlango
So when God makes a way
akuonyeshe la kufanya, lakini humwamini yeye,
and show you what to do, but you don't believe in him,
humtumaini yeye.
you don't hope in him,
Natumaini wajomba zako na ndugu zako na wanao na mashemegi zako na wandugu na wadada.
you're hoping in your uncles and your brethren and your children and your in-laws and brethren and ladies.
Nikawaambia usione ndugu amekufaa ukaona yeye amejaa vitu.
That's why I don't see someone has helped you and you think he has a lot of things.
Ni upendo.
It's love.
Amefanya hivyo ni upendo.
It's just out of love.
Yeye naye anakumbuka alikuwa mnyonge kama vile wewe ulivyo mnyonge,
He also knows that he was weak as you are.
na ndugu na dada akamfaa wakati wa shida.
And a brother and sister assisted them during troubles.
Leo mimi ninacho, si kwamba ana vingi, lakini je, cha kufaa ndugu kiko hapa?
Today I have something. He knows that he has something to help a brother, and a brother has come to me crying, I was weak as they are.
Na ndugu amenilia shida, mimi nami nilikuwa mnyonge kama yeye, nilikuwa mdhaifu kama yeye.
I was weak as they are.
Sasa wewe ndugu akifanya hivyo, wamwekea yeye tumaini.
So when someone does that, you keep your hope in them.
Kila ukiona upungufu uko kwake yeye.
When you have a deficiency, you go to them.
Si kwamba kila siku ana kitu.
It doesn't mean they have things all.
Alifanya hivyo siku hiyo kwa upendo,
They did that out of love,
akikumbuka mimi nami nilikuwa mdhaifu,
remembering that they were the way you are.
nilikuwa mdhaifu mimi nami kama ndugu huyu.
They were weak like you are.
Leo nizuilie na ninacho cha kumfaa, ni heri mimi nibaki kitupu angaa ndugu huyo apate.
For me to stop today and I have something to be beneficial, let me give them something.
Wewe nao ukiona ndugu anashinda mwambie aenda kwa fulani.
So if you see someone has a problem, you tell them to go to someone else.
Alikufaa maana siku hiyo alikuwa na kamlango.
He assisted you because he had a way out by then.
Si kwamba vimejaa, utamtia dhambini bure.
It doesn't mean there were plenty. You are going to get them to sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio muwe humu watu wenye kumtumaini Mungu.
So be here having your hope in God.
Muwekeni yeye tumaini.
Give your hope in Him.